Mlioamini. Hii ikimaanisha huu ujumbe unaotoka hapa unamhusu yule aliyeamini, yule Muislamu ndio huu ujumbe unamhusu. Vijana wa Kitanzania wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35, hawa wanachukua asilimia 35, yani asilimia 35 ya vijana wa Tanzania kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35, hawa wana uraibu wa kucheza mchezo huu. Hiki ndicho kizazi ambacho tunatarajia kesho paje kuwa na viongozi, kizazi ambacho tunataraji huu umma uweze kusonga mbele, kizazi hiki cha kubeti. Tena wakawa wanaojiwa na BBC wanakwambia siku kama hujachana mkeka, sijui siku hujabeti, ule usingizi unakuwa mangamngam sana. Huyu kashakuwa mlevi tayari, kashakuwa mraibu, ana arosto ya kubeti. Mbaya zaidi, yani kwa sababu kubeti ni halali kinidhamu za nchi, mtu anafanya wala hana wasiwasi. Kijana wa Kiislamu unamkuta pale kama chambua maharage na yale makaratasi alivyojaa, kama apiga ramli pale, ana makorokoro chungu mzima kwenye mkono wake, kaeka hivi kaeka hivi, anabashiri. Kubeti ni haramu, kubeti ni kamari kama kamari nyingine.